Ni wavuta ni kuvute kweli kweli, yani uchaguzi mmoja wa moto sana. Moja uchaguzi ambao wa Chadema unaonekana kuwa wa moto ni huu hapa, na watu pengine wana hisia mbalimbali kutokana na uchaguzi wenyewe, hili likoje hasa? Sasa jana ulimsikia Kamanda Jumanne Muliro kupitia Super Breakfast hapa tukizungumza, Samson Chaza alizungumza naye mubashara kabisa na akatoa kauli bwana juu ya kile ambacho wenyewe wanakiangalia na swala la kuimarisha ulinzi na vitu kama hivyo, na kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam akasema ulinzi bwana unazingatiwa na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Lakini mbali na hivyo, baadaye kashuhudiwa wagombea wenyewe wakiwasili pale na shangwe la kutosha kabisa kwa pande zote mbili na kutoa ahadi zao nyingi nyingi tu. Lakini kumekuwa na kauli mbalimbali ambazo zilizungumzwa jana wakati wa mkutano wenyewe, ukiwa na hakiki zoezi lile linaendelea, wajumbe wakiwa wanahakikiwa na vitu kama hivyo. Basi moja ya kauli ambayo alizungumza Tundu Lissu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, hotuba yake kabla ya usiku kuomba kura na vitu kama hivyo, walipewa nafasi ya kuzungumza, na moja kitu ambacho alikizungumza ni hiki hapa.
Peoples! Ndugu zangu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama wenzangu, sijawahi kuwa na ugomvi na mwenyekiti, na natumaini hili litaendelea baada ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitayasema hayo hayo kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu na kwa waheshimiwa viongozi wangu wakuu wa chama. Tunaweza kuwa tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni na nyie wote kwa miaka hii ya 20 ya utumishi wa chama chetu. Sasa ndugu zangu, nisemeje juu yenu? Nisemeje kwa chama ambacho, kwa watu ambao mmenipenda kiasi hiki, kwa watu ambao mmenipa fadhila nyingi zisizoweza kuhesabika. Vyovyote itakavyokuwa leo, tutakuwa pamoja kujenga chama chetu. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.
Haya ni kauli hiyo ya Tundu Lissu bana. Vyovyote itakavyokuwa bwana, tutakuwa pamoja katika kujenga chama. Hiyo ni kauli bwana Tundu Lissu akizungumza mapema hivyo jana alipopewa nafasi kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Sasa nini ambacho kimeendelea bwana usiku wote, na inakuwaje zoezi linakwenda mpaka usiku mpaka wakati huu? Nikwambie tu bwana, kura zinaendelea kuhesabiwa na zoezi hili limeanza alfajiri ya leo mapema kabisa kule asubuhi tulikupa dodoso hilo baada ya kuzungumza na James Mbowe. Kwa kura bana zinaendelea kuhesabiwa, na wakati wenyewe wanapiga zoezi la kupiga kura lilianza bwana usiku kabisa, saa 8 ndio zoezi la kupiga kura lilianza, na mpaka kufikia asubuhi kukawa na wakati sasa wa kuhesabu. Nini ambacho kimeendelea usiku wote mpaka kuamkia hivi leo kwenye kinyang'anyiro hicho? Wagombea mbalimbali bwana walipata nafasi nzuri ya kuweza kutoa kauli zao bwana mbele ya wajumbe hao ambao wamehudhuria, na kushawishi huku wakinadi bana sera zao. Wakati tunajiandaa kumtafuta Samson hapa, tutakuwa kupitisha katika yale ambayo yalishuhudiwa katika mkutano mkuu na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Mbowe aliweza kusimulia alivyopata wazo bwana la Chadema akiwa gerezani, hasa Chadema Dijitali, na hii ni katika nafasi zile ambazo walikuwa wanapewa bwana kwa ajili ya swala zima la kutoa ushawishi bwana kwenda kwa wajumbe kabla zoezi la kura kuanza hivyo usiku wa manane wa kuamkia leo hii. Lakini mbali na Mbowe kuzungumza hayo, naye Tundu Lissu mgombea huyu akatoa ya kwake kuhusiana na nini ambacho anakitazama, huku akisema bwana, inabidi jenerali mwingine achukue jukumu ili kufika sehemu nyingine. Sasa naomba tusikie hapa kile ambacho kilizungumzwa na wagombea hao wote wawili, alafu pia tusikie na Odero naye kama sehemu ya mgombea alizungumza naye vile vile, lakini hata kwa wale ambao wanagombea nafasi za makamu mwenyekiti na wenyewe walizungumza vile vile. Tuanze hapa na alichokizungumza Tundu Lissu baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza na wajumbe wa mkutano huo kwa ajili ya kupata kura kwenye nafasi hiyo ya wenyekiti. Sasa hii alizungumza kabla zoezi la kupiga kura halijaanza. Wakati huu zoezi la kura kuhesabiwa linaendelea, na tutajiunga na Samu hapa, lakini kwa sasa tumsikie Lissu.
Maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba hata Musa aliyewatoa wana wa Israeli utumwani Misri, akawavusha bahari ya Shamu, hakuweza kuwafikisha katika nchi yao ya ahadi. Ilibidi jenerali mwingine achukue jukumu hilo, Joshua, na kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi na kutimiza kile ambacho Musa jenerali yule hakukiweza. Ni wakati wa kubadilisha majenerali, ni wakati wa mwanzo mpya, ni wakati wa mabadiliko. Kwa ndugu zangu, wanachama wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu, twendeni tukapige kura ya mabadiliko. Twendeni tukapige kura ya mwanzo mpya.
Sasa hayo ni maneno ya mgombea nafasi ya wenyekiti taifa Bwana Tundu Lissu akiwataka wajumbe bwana mkutano mkuu wa Chadema kumchagua yeye kushika wadhifa huo bwana, akitumia mfano wa kupata jenerali kiongozi mpya wa chama hicho ili kuwavusha kwenye nchi ya ahadi, akitoa mfano.